Atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa hiyo unapozunguruka Kaaba haji, wewe unakwenda kufanya tawafu katika ile Alkaaba, na ile tawafu sijui na nini ni mara saba, tena ni anti-clockwise, toka hivi kama kinyume na ule mwendo wa saa, kwenda kutoka hapa Hajar al-Aswad kwenda, alafu unarudi tena hapa mzunguruko wa kwanza. Hivi ndivyo mzunguruko unaotokea pia katika fuko la uzazi la mama mwanadamu anapotaka kuumbwa, ni kwamba katika fallopian tube, ni kwamba mzunguruko ule inazunguruka lile yai aliyokuwa limeshakutana yai la kike na mbegu ya kiume, inazunguruka kwa muda wa siku 7, kishamaliza ule mzunguruko wake ndio inaingia katika tumbo la uzazi, arrahim, fuko la uzazi. Na hapo tawafu nao ni hivyo hivyo siku 7, mara 7. Hii ni siku 7, lakini inakoa ni moyo wa dunia. Dunia chini ya ardhi kabisa, huko kuna kitu kinachoitwa inakoa. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio ameumba hivyo. Mzunguruko wake unaambiwa ni 7 7. Mzunguruko wake unaitwa ni 7 7. Tena kama mzunguruko unaofanyika katika nini? Tawafu mara 7 7. Hii 7 7 ina nini? Tawafu ni 7. Mwanamke mpaka mtoto akae katika fuko la uzazi ni 7. Wiki yetu ni siku 7. Mtoto akishazaliwa siku ya 7 aadhiniwe, siku ya 7 afanyiwe hakika. Kuna nini katika 7 7? Mwenyezi Mungu ameficha kitu kikubwa katika 7, yeye mwenyewe anakijua zaidi. Lakini nimeshangaa tu, kwa nini 7? Sasa ile inakuwa ile ikizunguruka hivi ndio dunia inakuwa sawa. Ndio maana baadhi ya ulama wakasema kwamba dunia kukaa sawa ni kwa sababu ya hawa tawafi, kwa sababu ya hawa wenye kuizunguruka Al-Kaaba kwa ibada za umra na ibada za hija. Zikishakatika hizi, dunia ndio imefika mwisho, kama vile ambavyo itakavyokuwa imekifika mzunguruko huu ukiwa haufanyiki wa inakoa, kitu ambacho kiko chini kabisa ya ardhi huko, basi dunia itastop. Basi na mzunguruko ule wa tawafu ukistop, dunia nayo itastop. Mwenyezi Mungu atupe kheri zake. Nataka ufahamu kwamba safari yako ikoje, wewe waenda kufanya, yaani wewe ni mtu wa thamani gani? Ndio darasa yangu nikite zaidi hapo. Lakini una fursa kubwa, mwezi nane unakwenda Mina, utakaa pale mpaka mwezi 8 Dhulhijja, bado siku 2 tu kumaliza yale masiku matukufu. Lakini hii tawafu pia unaifanya ni ibada kubwa, mpaka wakasema tahiyatul masjid, baadhi yao ulama tahiyatul masjid, huku tunaswali swala kuu. Ukiingia msikitini unatakiwa swali rakaa 2 za tahiyatul masjid. Sasa sema tahiyatul masjid ya Masjidil Harami ni kutufu ila al-Kaaba, natufu al-Kaaba. Kitufu ile ni ibada kubwa. Nimeona katika kitabu kimoja kwamba kila hatua moja utakaokuwa wewe unazunguruka ile, wewe unafutiwa madhambi, unafutiwa madhambi tu, unafutiwa madhambi. Kwa hiyo usije ukadhani wewe ni msafiri wa kawaida. Ni msafiri ambaye hufanani na msafiri wa namna yote ile katika dunia. Kwa hiyo ukilifahamu hili, bila shaka utajua thamani ya safari yako. Lakini ufahamu kwamba kuna tukio kubwa mwezi 9, ni tukio la Arafa, ambao ndio kiini cha hija, mpaka Mtume akasema alhaju Arafa, hija ni Arafa. Siku ile ya mwezi 9 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia Ma min ayami aktharu min an yu'tika Allahu fihi 'abda min an-nar min yaumi Arafa, hakuna siku yoyote katika dunia ambayo inauzidi Mwenyezi Mungu kuacha huru wa viumbe wake na moto kuliko ile siku ya Arafa. Hata Mtume Muhammad akiwa katika vile viwanja vya Arafa alimwambia Bilali, hebu nyamazishie mahujaji wote, hujaji yoyote anyamaze kimya. Alimwambia Bilali, Bilali akawanyamazisha. Mtume akasema, atani Jibrilu anifa, hivi sasa amenifikia Jibril, sasa hivi amenifikia Jibril. Jibril aliponifikia akaniambia kwamba waambie umma, waambie hawa mahujaji kwamba wote nimewasamehe. Sayyidina Umar akamuuliza Mtume, hadha khasatun, hadhihi khasatun lana ya Rasulullah, hii kwa ajili yetu sisi tu sahaba tulikuwepo hapa, wewe Mtume wa Mungu. Sema hii kwa ajili yenu msamaha huu, na kila ambaye amehiji atakayepata fursa, kila ambaye amefanya ibada ya hija akaja katika hivi viwanja vya Arafa, maana lazima uende pale Arafa, viwanja vile, basi huyo pia atakuwa amesamehewa. Kwa hiyo haji, moja ya thamani yako kubwa, wewe umefanya maamuzi ya kwenda kusamehewa madhambi. Unajua tunamkosea sana Mungu eh? Alafu tunamkosea Mungu alafu kufa ni ghafla. Yaani unaweza ukalala usiku, asubuhi unakufa. Sisi Waislamu hakuna kukaa zaidi ya wiki. Kifa leo, kesho tunakuzika. Eh? Tunamkosea sana Mungu alafu tunakufa haraka. Hija ni fursa ya kwenda kusamehewa. Kwa safari yako ni safari ya thamani kubwa sana, hawezi kafanana na safari ya mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo haji thamani yako ni hiyo, lakini niombe mwisho kabisa ni washauri. Mimi nimeandika katika kuwasaidia mahujaji, nimeandika kidogo maneno katika bahari ambayo ni dhaifu kuliko zote. Kasema, ala muridi la hijjati istisharu man rasatuqa ma hikmatin wa thikati ridhahu ma amkanahu min dainihi ihtazu awqatihi fi tawbati ridhahu walidin kadha walidatun ridhahuma laqad bada min minhati tarku mubahatin ala ma tashtari lihijjatin halli lima nafqati kun dha wada'in qabla rihlatin akhi inna du'a manabi'u min rahmatin dalun ala takarrumin li rabbina falzam bihi la taku dha yaqatin wa daiman tanaha kulla dhi khana tanaha lisanai min asabati kun dha lisani dhakiri muwasila dha fiya fadili bi ahla tuhmati kun dha ightinami kullama tarasana sahatuha laha khafa'u dhulmati la tayasan mimma qasa li ghayrika ma fi mutuni su'bati min luqbati ta'awwadu al-'abidi fi ibadati afdha ila tadayyu'i al-ubudati wa qad ataka fursatu munifa fahqur shay'uma ala bidillati asasu itqani bada fi 'amili bima hawa min ilmihi biduf'ati والتحسان للورى فإنه لسلطة لرحلة ونجدة فإنه لسلطة للصالح وطالح ذي رقة وقسوة إذا دخلت معركة كن ذاكرا فضائلا وألزم بها بفتنة لا تنس مبتغى دخول التقى وناصحا أخاك عن رعونة. Nikimshauri haji haya uyazingatie kwamba ni juu ya mwenye kutaka hija kumtaka ushauri, awe na tabia ya kumtaka ushauri yule ambaye kumethibiti ucha Mungu katika moyo wake pamoja na elimu na uaminifu. Hija yako lazima Kuwe na mtu ambaye ni mustasharu, mwenye kutaka ushauri. Na Mtume Muhammad akasema, innal mustashara muktaman, hakika mwenye kuomba ushauri, kutaka ushauri ni yule mwenye kuaminiwa. Kwa sura hiyo kasema hiyo istishara iwe ni madrasa tuqa ma hikmati wa thiqati, yule ambaye umefanyaje, umethibiti cha Mungu ndani ya moyo pamoja na elimu na uaminifu. Na viongozi wenu, jambo ambalo huna uhakika nalo katika hija yako la kubabaisha babaisha, usikae nayo moyoni, hakikisha unamuuliza kiongozi wako. Ni viongozi wa kielimu, viongozi wenye kujua. Kwa hiyo ni vizuri sana ili hija yako itimie, maana safari tukufu sana, lazima umtake ushauri yule ambaye ndio kiongozi wako, ni murshid wako. Lakini tukasema qadha'u ma amkanahu min dainihi, kabla safari lipa lile linalowezekana, linalokuwezekania katika deni lako. Kama una deni vizuri lipa, kama unaweza. Huwezi basi haina neno. Lakini ihtazu wakati fi taubati, na haji atakiwa atumie wakati wake mwingi katika kufanya toba. Hivi sasa kithirisheni, fanyeni kwa wingi toba, fanyeni kwa wingi kumtaka Mungu msamaha, kwa sababu kule mkienda mko tohara ni vizuri zaidi. Kipindi hiki fanya toba, watake msamaha sana wale ambao umewaudhi, jizuie kuongeza maadui kipindi hiki. Lakini wale ambao hamko vizuri, jitahidi mkae sawa, ili mradi tu kutengeneza mazingira mazuri ya hija yako ikae vizuri. Hija ni shuruti na nguzo na wajibati na muharramati. Pamoja na hayo yote, lakini haya pia muhimu. Irdhau walidin kadha walidatun, jitahidi kumridhisha baba, na kama hivyo umridhishe na mama pia. Ridhahuma laqad bada min milhatin, kuwaridhisha wawili hao hakika imedhihiri kwamba ni katika zawadi kubwa. Usiende haji huku baba mama ana kinyongo na wewe, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kasema, la yadkhulul jannata mannanu wala aqil, hatoingia peponi yule ambaye ni mwingi wa kusimulia kile anachokitoa akawapa watu, ana masimbulizi kwamba unampa mtu sadaka alafu aisimulia, haingii peponi. Lakini mwingine aliyetajwa ambaye hatoingia peponi, yule mwenye kumuudhi nani? Mzazi wake. Kwa mujibu wa hadithi mbalimbali za Mtume ni kwamba chuki, hasira za wazazi ni kikwazo cha kukubaliwa ibada yako. Kwa katika kipindi hiki mnapotaka kwenda hija, kama na mzazi wako hamko vizuri, jitahidi sana kuwa vizuri naye kabla hujakwenda safari ya hija. Mzazi ni kikwazo katika kukubaliwa. Ndio pale kule unakwenda kuridhiwa na Mwenyezi Mungu. Hija unakwenda kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume Muhammad aliyetufundisha hija anatuambia, man arda walidaihi faqad arda Allah, yoyote anayewaridhisha wazazi wake wawili hakika amemridhisha Mwenyezi Mungu. Waman askhata walidaihi faqad askhata Allah, na yote mwenye kuwaudhi wazazi wake wawili, kuwachukiza, amemchukiza Mwenyezi Mungu. Haji tukufu, moja katika jambo unalotakiwa kulifanya ni kutoitia tabu hija yako. Jisafishe kwa wazee wako. Niliona niwasaidie mahujaji kuandika hivi.
Lakini kundha wadai qabla rihlatin akhi, alafu kuwa mwenye kuaga kabla ya safari, ewe ndugu yangu. Inna dua manabiu rahmati, hakika dua ni chemchemi za rehma ya Mwenyezi Mungu. Si Mtume atuambia kwamba dua ya wale unaowaaga huwa ina baraka nyingi. Fa inna fi duaihim baraka. Pale alipoambiwa kwamba aga kabla ya safari, hakika katika dua za hao unaoaga mna baraka nyingi ndani yake. Kwa hiyo msije mkasahau kuaga, ni jambo zuri, haizuii hija yako kusihi, lakini unajitengenezea baraka kubwa katika hija yako kwa mujibu wa Mtume Muhammad. Kaandika pia dalun ala taqarrubi li rabbina falzam bihi la taku dha i'aqati. Kule mnakutana na watu wa namna mbalimbali, watu wa sampuli mbalimbali. Kuna watu ambao ukikaa nao unapata miongozo, unapata uchamungu, unapata kheri, kama vile Mtume Muhammad alipoulizwa na sahaba, ayu julasaina khairun, hivi ni nani wa kukaa nao sisi, wa kuchanganyikana nao ambao ni kheri zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ni yupi katika hao tutakaokaa nao ambao ni bora zaidi? Mtume akasema, man dhakaraka Allaha ru'yatuhu, ni yule ambaye anakukumbusha Mungu ukimtazama tu. Kuna watu wale ukimtazama tu unajikumbusha kwa Mwenyezi Mungu namna alivyo, tabia yake, hali yake, sema yake, kuamiliana kwake na watu. Mtume anasema huyo wa namna hiyo. Lakini akasema wazada fi amalikum mantiquhu, na yule ambaye inazidisha katika ibada yenu matamshi yake anakuzidishia katika ibada yako unaoifanya. Akitamka kuna kitu unakipata katika ibada. Wadhakarakum akhirata fi amalikum, na anakukumbusheni akhira kwa wadhakarakum fi akhirati biamalihi, na anakukumbusheni akhira kwa ile ibada yake anapofanya yeye. Kwa kulijua hilo nikasema dalun ala taqarrubi li rabbina, yule ambaye atakayekufahamisha kujikurubisha zaidi kwa Mungu kule utakapokwenda hija, falzam bihi la taku dhaiaqati, huyo lazimiana naye usio mwenye kipingamizi. Ni namna ya kuishi vizuri kule, ibada yako isiingie tabu. Nikasema wadaiman tanaha kulladhi khana tanaha lisanai min asabati, milele muepuke kila mwenye maneno machafu. Pamoja kwamba ni hija, lakini watu watofautiana tabia. Kuna mwenye maneno machafu, ukikaa naye sehemu kubwa ni maneno ambayo hayafai, basi huyo muepuke. Tanaha lisanai min asabati, kusudia kwa ajili ya kupata utukufu, ukusudie sana kundi lilokuwa bora, kundi lilokuwa bora ili upate kheri na utukufu, kusudia hilo. Ule mnapokwenda msikitini, mnapokwenda katika mihangaiko yenu. Kwa hiyo haya maneno ni mengi na muda wetu haututoshi, lakini kwa muhimu tu, kwa sababu hizi semina na imani zinazidi kuendelea, mtazidi kupata kwa mashehe mbalimbali vizuri. Lakini hapa la mwisho, idha dakhalta makkata kun dhakira, utakapoingia Maka kuwa ni mwenye kukumbuka mara kwa mara fadhaili, fadhila za ule mji wa Maka, walzam biha bifitnati, na ulazimiane nazo pamoja na uwerevu. Na la tansa mubtagha dukhuli dumtuka, usisahau lengo la kuingia Maka.
Na udumu katika uchamungu. Wanasihan akhaka an ru'unati, hali ya kuwa wewe uwe ni mwenye kumnasihi mwenzako kuachana na mambo ya sofa. Na nikasema asasu itiqani badafi amili, msingi wa utendaji mzuri unaodhihiri kwa mtendaji yoyote yule, bima hawa min ilmihi bidufatin, ni kutokana na kile alichokikusanya katika elimu yake pamoja na msukumo mkubwa anaopata. Hili nataka niwasisitize mahujaji kwamba unaposikia kwamba kuna semina kama hivi ya hija, ndio msingi wa kupata elimu kuhusiana na hija. Hija inataka kujua, si ngumu, lakini inataka lazima uelekezwe, kwa sababu unaweza ukapata fidia nyingi na penalty nyingi kwa kutojua. Ujue ni yapi yanayoharamishwa baada ya mtu kuwa ni muhrim, amehirimia hija, yapi hayatakiwi, lazima uyajue hayo. Lazima ujue nguzo, ujue wajibu. Hivi vitu vitatu muhimu sana kuwa na elimu navyo. Jua nguzo za hija ni ngapi, kwa sababu ukiacha nguzo ni mtihani mkubwa. Jua ambayo hayatakiwi, mahdhurat hajj, hayatakiwi kwa muhrim, kwa mtu aliyehirimia hija ni vitu vingapi? Hizi ni elimu lazima ujue. Lakini jua wajibatu la haji, nyajibu za hija ni ngapi? Haya mambo matatu ukiyajua haya, hija yako itakuwa ni nzuri. Zaidi ya hapo, ujue sunna za kila kitu za haji ni zipi. Sema manne haya yajue, hija yako itakuwa vizuri sana. Haya matatu ni ya lazima kuyajua. Hebu tujitaje la kwanza, wajibu wa haji, nguzo za hija. La pili, kuna sharti za haji, wajibu wa haji, yaliyokatazwa kwa haji na nguzo zake. Mwenyezi Mungu awajalie safari ya kheri na awajalie hija yenye kukubalika kama alivyosema Mtume, alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija iliyokubalika vizuri haina malipo isipokuwa pepo. Mwenyezi Mungu akupeni hija iliyokubalika na muwe katika wale aliosema Mtume, man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq rajaa kayaumin waladathu ummuhu. Iwe siku unashuka pale airport, basi wewe tayari umetoka hija, unashuka unakuja kupokelewa, uwe tayari wewe umesamehewa madhambi yote, kama Mtume anavyosema, yule ambaye amehiji vizuri, hakufanya uchafu katika hija, alifuata maelekezo vizuri, hakufanya ufuska katika hija, huyo atarudi kama vile siku aliozaliwa na mama yake. Ni kwamba Mwenyezi Mungu ajalie siku ile unapokelewa airport, ni kweli uwe na sifa ya kumwombea dua yule ambaye anayetaka dua kwako, sababu Mtume amewasisitiza nyinyi mahujaji mnaporudi kutoka hija mkimbiliwe na watu kwa ajili ya kuombea Mungu. Usikatae kuombea watu Mungu, usiseme umechoka. Ombee Mungu kwa sababu wewe una sifa ya kwamba ushasamehewa dhambi. Sasa kule haji kule mjitahidi sana, zogozogo haitakiwi, mijadala isiyofaa. Nadhani haya yataendelea katika semina zinazokuja. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.